Yes, kumekuwa na stori kubwa kuhusiana na klabu ya Simba kutokuwa na uwanja ambao itautumia katika baadhi ya mechi za mashindano mbalimbali. Kuhusiana na swala hilo, leo hii kumezuka na sakata kwamba huenda uwanja wa New Amaan Complex ukakaguliwa na CAF kabla ya Februari 4. Hii ni baada ya klabu ya Simba kuomba kuutumia uwanja huo kwenye michuano ya CAF Champions League. CAF watakagua uwanja kabla ya wiki 2 kutumika kutokana na kalenda ya mashindano. Kati ya Februari 23 hadi Februari 25 kutakuwa na michezo ya CAF Champions League. Kwa hiyo CAF watatumia wiki 2 kabla kukagua uwanja huo wa New Amaan Complex wa uko visiwani Zanzibar. Azam Complex hauna sifa za kutumika hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hivyo huenda ikawalazimu hata marafiki zao wa karibu ama Young Africans pia kutumia uwanja wa New Amaan Complex baada ya maombi ya Simba kufika huko CAF. Kwa mujibu wa kanuni za viwanja vya CAF Champions League kuna phase 1 na kuna phase 2, yani kuna awamu ya kwanza na awamu ya pili. Phase 1 ama ile awamu ya kwanza ni ile ambayo ni hatua za awali za kufuzu makundi, na phase 2 ni kuanzia makundi au hatua ya makundi na kuendelea mbele. Phase 2 ama hatua ya pili, Azam Complex inakosa sifa za CAF. Wanataka viwanja vyenye siti za kukaa. Wakati huo Azam Complex sehemu nyingi haina siti hizo za kukaa. Je, unahisi New Amaan Complex inaweza ikawa accommodate hawa majanti wa mpira wa Tanzania, namaanisha Simba na Yanga, kuweza kutumia uwanja huo katika michuano ya CAF Champions League msimu huu kuanzia hatua ya makundi mpaka hatua ya robo finali ama nusu finali, au kama vilabu hivyo vitafanikiwa kufika hatua finali? Mimi naitwa Raymond Elias ambaye anapatikana Instagram kama ASAP_Raymo, lakini pia PMTV tunapatikana huko kama PMTVTZ.